Tumeishia pale Sister pamoja na Prince Elian wamewasili katika kijiji cha wachawi. Lengo la Prince Elian kutaka kwenda kule ilikuwa ni kuwaomba msamaha wachawi wale sababu ya makosa makubwa aliyoyafanya babu yake kwa kuwatenga na kuwaangamiza wakati walimsaidia kupata uhuru wa nchi yake. Prince Elian aliona busara kubwa ni kuweza kuomba msamaha kwa niaba ya familia yake. Pango la wachawi, upepo ulilia kana kwamba dunia yote inashuhudia siri kubwa. Ndani ya pango kulikuwa na mwanga wa ajabu ukionekana kutoka kwenye mawe yaliyong'aa kama nyota ndogo ndogo. Kutoka gizani walitokea wazee wachawi waliovaa mavazi meusi na mikononi wakiwa na fimbo zilizopambwa kwa alama za kale. Uso wao ulikuwa mkali, wenye mistari ya uchungu wa miaka mingi. Mchawi mkuu, mwanamke mzee mwenye macho ya kijani yaliyong'aa, akasema kwa sauti nzito, "Mrithi wa damu ya kifalme, mwishowe umekuja. Je, umefika kuendeleza damu ya usaliti au kuomba msamaha?" Prince Elian akainama kwa unyenyekevu, akapiga magoti chini. "Nimekuja kuomba msamaha. Najua babu yangu aliwaua kwa hila baada ya kushinda vita, ingawa nyinyi ndio mliompa nguvu. Dhambi hiyo imebeba kizazi chetu kizima. Naomba nionyesheni njia ya kuvunja laana hii." Wachawi wote wakaanza kunong'ona, macho yao yakimwangalia kwa ghadhabu na mashaka. Mchawi mmoja kijana akatupa maneno kwa hasira, "Babu yako alitufanya watumwa, kisha akatukatakata kama wanyama. Kwa nini tukusamehe? Damu ya kifalme ni sumu machoni petu." Lakini Sister akasimama mbele ya Elian, akanyanyua kitabu chake cha sala na kusema, "Huu si usaliti wa Elian. Ni mzigo aliobeba kutoka kwa damu aliyopewa. Msipomsamehe, laana hii itameza sio tu familia ya kifalme, bali na ufalme mzima." Ukumbi mzima ukawa kimya. Mchawi mkuu akamtazama Elian, kisha akasema, "Kama kweli unataka msamaha, lazima udhibitishe unyenyekevu wako. Hatutoi msamaha bure. Kuna jaribio utakaloingia. Ukishinda, laana itaanza kufutwa. Ukishindwa, damu yako na roho yako zitabaki kwetu." Elian akainua macho yake, akasema kwa ujasiri, "Niko tayari. Sema, ni jaribio gani?" Mchawi mkuu akainua fimbo yake, na ghafla mwanga wa kijani ukajaa ndani ya pango lote. Ukuta wa mawe ukajikata, ukafunguka mlango wa siri ulioelekea kwenye giza refu lisilo na mwisho. Akasema kwa sauti nzito, "Jaribio la kwanza ni la kiroho. Utakabiliana na hofu zako, tamaa zako na siri za damu yako. Ukiwa mkweli kwa moyo wako, utapita. Ukiwa na uongo, giza litakumeza." Prince Elian akainama kichwa, akapumua kwa nguvu. Sister akamshika bega na kumwambia, "Usiogope. Jua kuwa mimi niko karibu nawe kwa sala." Elian akaingia ndani ya ule mlango wa giza. Ghafla macho yake yakazama kwenye ulimwengu mwingine. Aliyaona maeneo ya vita vya kale, babu yake akiwaua wachawi kwa hila. Aliona baba yake, mfalme aliyekufa, akimwangalia kwa macho yenye hasira, akisema, "Usijaribu kufuta damu hii, Elian. Utaleta maangamizi kwa ukoo wako." Kisha akaona Prince Cairo, kaka yake, akisimama na upanga mkononi, macho yake yamejaa giza. "Wewe si mrithi, mimi ndiye mwenye nguvu. Utakufa kabla ya kupaa kwenye kiti cha enzi." Moyo wa Elian ukawa mzito, miguu ikatetemeka. Alihisi damu yake ikiwaka moto, kana kwamba giza linataka kummeza, lakini akakumbuka maneno ya Sister, ukweli ndiyo silaha yako. Akasema kwa sauti kubwa, "Sijaja kuwa mtawala kwa nguvu za damu chafu. Nimekuja kuomba msamaha, kuomba ukombozi. Ikiwa hatima yangu ni kufa, nitakufa nikitafuta nuru, si giza." Ghafla giza lote likapasuka na mwanga mkali ukamulika. Ndoto zikatoweka. Elian akajikuta amerudi ndani ya pango, akiinama lakini bado hai. Wachawi wakashangaa. Mchawi mkuu akasema kwa mshangao, "Umevuka jaribio la kwanza." Wachawi watatu wakasimama, kila mmoja akamuuliza swali moja la hekima. Swali la kwanza, mtu anaweza kuwa mfalme, lakini si kiongozi. Tofauti kati ya vyote viwili ni nini? Elian akatafakari, akasema, mfalme ni jina, lakini kiongozi ni moyo. Mfalme hutawala kwa heshima ya kiti chake, kiongozi hutawala kwa heshima ya watu wake. Wachawi wakatikisa vichwa kwa heshima. Swali la pili, nini ni kikubwa zaidi kushinda nguvu na pesa? Elian akajibu bila kusita, ni amani, kwa sababu nguvu na pesa hufanya watu waogope, lakini amani huwafanya watu waishi kwa furaha. Sister alitabasamu kimya kimya, akijua majibu hayo yalitoka moyoni. Swali la tatu, ikiwa ndugu yako atainuka dhidi yako kwa chuki na tamaa ya kiti cha enzi, utamfanyia nini? Elian akafunga macho kwa muda, akakumbuka macho ya kaka yake Prince Cairo yaliyojaa giza. Kisha akasema kwa sauti tulivu, sitampiga kwa chuki, bali nitamtafutia nuru. Kwa Kwa sababu adui ya damu si adui, bali ni ndugu aliyepotea. Kimya kikubwa kikatawala pango lote. Wachawi wakatazamana, macho yao yakionekana kubadilika kutoka chuki kwenda mshangao. Mchawi mkuu akasema, kwa mara ya kwanza tangu damu ya kifalme ichafuke, tumeona hekima. Prince Elian, umeshinda. Laana inaanza kuondoka. Moto ukawaka juu na upepo wa giza ukatoweka. Walipochukua mikono yao juu, wakasema, kuanzia leo, wachawi hatutakuwa maadui wa ufalme, bali tutakuwa walinzi wa siri zake. Tutakaa miongoni mwa watu wako, tukifundisha hekima badala ya kulipiza kisasi. Prince Elian akapiga magoti, macho yake yakiwa na machozi ya furaha, na wakaribisha katika mji wangu. Hakutakuwa tena na damu kati ya wachawi na kifalme. Kutakuwa na mshikano na amani. Sister akainama akimshika mkono Elian na kusema, mwanangu, leo umeandika historia mpya. Ufalme huu utajengwa sio juu ya hila na laana, bali juu ya msamaha na hekima. Wachawi wote wakapiga makofi ya kichawi, mwanga mkali ukajaa pango lote. Huo ukawa mwanzo wa muungano mpya kati ya wachawi na watu wa kifalme. Baada ya wachawi wote kukubali makubaliano, ukumbi ukatulia. Moto wa pango ukabadilika rangi kutoka wekundu kwenda dhahabu, ukionekana kama jua linazama ndani ya giza. Kiongozi mkuu wa wachawi, yule mwanamke mzee mwenye macho ya kijani yaliyong'aa, akasimama taratibu na kumkaribia Prince Elian. Fimbo yake ikatoa sauti kama upepo wa siri, na hewa yote ikawa nzito. Akamwangalia Elian kwa macho ya ndani kabisa na kusema kwa sauti ya unyenyekevu lakini yenye nguvu, Elian, mrithi wa damu ya kifalme. Wewe si kama wazazi wako wala babu zako. Umechagua njia ya nuru wakati wengine walichagua njia ya damu. Umeonyesha hekima badala ya tamaa, msamaha badala ya kisasi. Hii ndiyo ishara kwamba ukoo wako haujapotea kabisa. Elian akainama kichwa, macho yake yakiwa na machozi, akasema, nilihofia siku moja nitakuwa kama wao, nikitawaliwa na giza la damu. Lakini sasa najua moyo unaweza kubadilisha historia. Kiongozi mkuu akashusha fimbo yake ardhini, akatoa unabii. Sikiliza maneno yangu, Elian. Wakati ujao, mawingu ya giza yatakuja tena juu ya ufalme. Lakini hautaanguka, kwa sababu moyo wako utakuwa ngao ya watu wako. Wale wanaokufuata wataona kiongozi, si tu mfalme. Lakini kumbuka, ndugu yako Kairo atakuwa jaribio lako kubwa. Ikiwa utashindwa kumwokoa, giza litajaribu kurudi. Sister akainama chini, akitetemeka kwa maana ya unabii huo, lakini kiongozi mkuu akaendelea, usiogope, kwa sababu hata katika giza kuu, nuru yako itatosha kuwaongoza. Ufalme wako utajulikana sio kwa upanga, bali kwa hekima. Na jina lako litakumbukwa si kama mrithi wa damu, bali kama mkombozi wa damu. Elian akapiga magoti mbele ya kiongozi mkuu, akasema kwa sauti ya heshima, nitaishi kwa maneno hayo. Sitarudia makosa ya kizazi kilichonitangulia. Makosa ya kizazi kilichonitangulia. Kiongozi mkuu akampiga bega kwa fimbo yake, ishara ya baraka ya wachawi. Kisha moto wa pango ukazimika taratibu. Hapo ndipo muungano mpya kati ya wachawi na kifalme ulianza rasmi. Prince Elian pamoja na Sister wanarudi katika ufalme waliwa wameshinda vita kabla hata ya kuanza. Je, unadhani itakuwaje kule mbele? Basi usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kuona stori zetu. Asante.